Kwa hiyo ndugu zangu machinga, kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mnaofanya. Mmeamua kufanya shughuli ya halali ya kujiingizia kipato, na hizo zimekuwa siku zote ni kauli za viongozi wetu wakuu wa kitaifa kwamba tufanye kazi kwa bidii na asiyefanya kazi asifanye nini? Asile. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa namna ambavyo nawaona mnakazana, mnapambana na mnatafuta fedha, na nawajua hapa wengine niliwaona mwaka jana kwa wamechacha, mwaka huu mashallah. Na najua mmejiajiri, najua mmejiajiri. Na kundi lenu kubwa ni vijana wetu, ni mabinti zetu, wachache ni mama zetu, lakini mlio wengi ni vijana wetu. Kwa maana hiyo ni watoto wetu. Ndugu zangu, kwanza kabisa ni watoe hofu na pressure. Mmenielewa ndugu zangu? Hakuna jambo lolote kiongozi mkubwa awe wa nchi, awe wa mkoa, awe wa wilaya atakalolisema liwe na nia mbaya kwenu. Uwepo wetu sisi viongozi wenu ni kwa sababu yenu nyinyi. Na katiba ya Tanzania inasema mamlaka ya nchi iko kwa wananchi. Na ndio maana nyinyi ndio mnaweka mamlaka ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo nchi hii Mungu amewapa kukaa kama Watanzania, na sisi kama viongozi wenu tunasimama kwa ajili ya dhamana tu ya kuwa mbele kwamba tujipange mambo yaende vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hili swala ambalo tunalijadili sasa hivi na ambalo viongozi wenu wamelisema hapa na tumeanza mchakato nalo siku nyingi, nia ni njema kabisa. Mmenielewa ndugu zangu eh? Kwa sababu ili tuweze kwenda lazima tujipange kama mlivyosema. Na mabango yenu amesema tupangwe, tusiondolewe. Unaona eh? Kwa hiyo katika kujipanga na kuruhusu mambo mengine yafanye kazi, lazima uongozi uangalie kipi kifanyike vipi, lipi likae vipi. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo nia sio mbaya, isipokuwa ndio maana viongozi tupo, inapotokea changamoto kama hivi tunaitana, tunajadili. Mmenielewa eh? Sisi Wakristo, unajua mambo kama hata Yesu aliwahi mkuta. Kusoma ile Mathayo 5:17, alipata crisis moja mpaka akatakiwa ajibu maneno yafuatayo. Akasema, jamani, tambueni sikuja kutangua Torati na manabii bali nimekuja kufanya nini? Kutimiliza Torati. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo tunaposema Torati ni sheria ya Mwenyezi Mungu, tunaposema manabii ndio kama sisi viongozi wenu wote, au wakuu wa mkoa, ma DC, wakurugenzi, wabunge kama hivi. Mmenielewa eh? Kwa hiyo linapotokea tamko au inapotokea maelekezo, sisi tunayafanyia kazi. Lakini katika elekezo hili, bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba naomba kusiwe na bugudha, mjadiliane, mlifanye kwa hekima. Mmenielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo ndio maana mmeona hapa tuliunda task force na tulikuwa na viongozi wenu, tumekaa kama anavyosema kwenye kikao, wenzetu wataalamu wetu wakatuletea mapendekezo, tukaanza kujadili pendekezo moja baada ya jingine, tukasigana mle, ikaonekana bado hatuwezi kwenda sawa, tukatuma wenzetu wengine wataalamu waje wapite waone hali halisi, si ndio eh? Viongozi wa machinga wanasema hivi, mbunge anasema hivi, hawa wanasema hivi, si ndio eh? Kwa hiyo tulikaa tukajadili pendekezo moja baada ya jingine. Yapo ambayo tulikubaliana, yapo ambayo hatukubaliana, si ndio? Baada ya kufika mwisho, kiongozi wetu ambaye ni mkubwa, ambaye ni mkuu wa wilaya, akaona kwamba sasa kwa kuwa kulikuwa kuna hoja tofauti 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 na mapendekezo tofauti, wakaundwa wenzetu timu nyingine wapite waone uhalisia wa mapendekezo yetu. Kwa hiyo wakapita, nafikiri na viongozi wenu walikuwemo ndani yake ambao wamepita, si ndio eh? Kwa hiyo wameona uhalisia, halafu wanaturudishia. Mmenielewa eh? Tutakuja kujadiliana kwa ajili ya makubaliano ya mwisho.
Mmenielewa eh? Lakini vyovyote itakavyokuwa, haya ambayo mmeyasema, mmenielewa, machinga wapangwe, si ndio? Mji uwe safi. Ehe, mapendekezo yenu yafanyiwe kazi. Kwa hiyo mapendekezo wameandaa viongozi wenu, nakala na mimi wamenipa, lakini wanamwandikia mkurugenzi, nakala nyingine wametoa kwa viongozi wengine. Tunakwenda kuyapitia, tunayachambua hayo mabango. Hebu hilo linyanyue, linasema nakubali kupangwa sio kutoka, na sisi tunasema kwamba tunawapanga. Sasa ngoja niwaambie kwanza. Nyumba ukipanga wakati mwingine si unahamisha meza? Kwa hiyo kupangwa na kwenyewe ni nani ndefu, si ndio? Lakini nachowaomba jamani, sisi ni binadamu, si ndio jamani? Na haya tumekuwa tukiongea tangu mwanzoni siku nyingi kwamba tunawaomba machinga mjipange vizuri, si ndio jamani? Mruhusu biashara zingine zifanye nini? Ziendelee. Mruhusu magari yafanye nini? Yapite. Haya nilikuwa nawaambia siku zote, na tuwaambia sisi hatuwezi kuja kuwatoa. Aliyewaweka ndiye atakayefanya nini? Atakayewatoa. Aliyetoa kauli mkae ndo atakayesema mfanye nini? Muondoke. Lakini bahati nzuri anasema tukae tuangalie hekima inapokaa, si ndio jamani? Sisi ni nani? Ni binadamu. Wewe unaona kabisa kwamba hapa nilipokaa sio sahihi, si ndio? Hawa wanaoponza wenzao ndio wanasababisha sasa sisi kama viongozi tufute mfumo mzima. Sisi tunafahamiana, tunajuana nani ana duka, si tunajuana? Tunajuana, haitakiwi ukae ufunge duka la mwenzio. Umeona? Kwa sababu wewe unakwenda kukaa mbele ya duka na wenye maduka wanajihami, wanatoa bidhaa ndani zinakuja wapi? Nje. Baadaye akinogewa nje anatafuta chinga kama wewe, anawapa, anafunga duka, chinga anaenda kupitisha jioni, anachukua hesabu. Sasa serikali haiwezi kubaliana na vitu kama hivyo, kwa sababu lazima utaratibu mwingine ufanye nini? Uendelee. Lazima kodi zilipwe, lazima tujenge mashule, lazima tujenge mabarabara, si ndio? Kwa hiyo tunachowaomba Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wa machinga, wakati sisi tunaendelea kulijadili hili, ili na sisi wenzenu mtupe nguvu viongozi wenu tunaowatetea, anzeni kujipanga wenyewe. Mmenielewa? Walio kwenye barabara, tukiacha kesi ya mashine tatu ni complicated, si ndio eh? Hii ni nini tunasema complicated? Semeni basi jamani, mbona mnakuwa lakini tukubaliane, barabara nyingine zote tuanze kujipanga, tuondoke barabarani. Mmenielewa eh? Kwa mfano humo kwenye hii barabara main road, si ndio? Hiyo ni hatari sana. Mmenielewa jamani? Yaani lori au basi linaweza likaacha njia, yaani ni Mungu tu anatusaidia. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo pale panapowezekana, nimepita sehemu fulani jana, kichochoro fulani, nikawa naongea na vijana wale, wanasema sasa madam, sisi tutaishi vipi? Nikaambia wanangu, sikilizeni, hapa si hapo tu uchochoro si huo eh. Hebu jaribu kuangalia hapo kama unaweza kupata ka space ukae, kwa sababu hatutaruhusu kweli, yani mkae kwenye hizi barabara kama hiyo mabarabara makubwa, si ndio jamani? Kwa hiyo sisi tunachoomba nyinyi muonyeshe ushirikiano wa kuanza kujipanga, ili hata mimi mbunge wenu napokwenda kusema, yani nasikilizwa kwamba kweli watu wenyewe wanaonyesha nini? Ushirikiano. Kuna watu hapa mmetoka kwenye masoko, uongo ukweli? Mmeacha meza ndani, mmekuja nje, taa zote zirudi ndani, si ndio eh? Na mimi road iwe free, yes. Kumbe English kidogo ipo. Road iwe nini? Alafu swala la mashine tatu sasa ndo tukahangaike na hili moja, lakini huko kwingine mfanye nini? Mjipange wenyewe. Mmenielewa ndugu zangu? Kwingine tujipange wenyewe, tuachie barabara. Lakini hapa sasa, kwa sababu nimesema ni complicated, hapa ndo tutakuja sasa kudiscuss na sisi tu struggle, tuvutane, tufanye hivi maana kama nilivyosema hatutangui torati, maana hawezi kutangua amri, si ndio eh?
Lakini kwa sababu tumepewa nafasi na sisi ya kuchangia, kutumia hekima, basi tuwashauri na wenzetu. Sisi ndio manabii wenyewe. Kwa hiyo kama akina Musa tunaweza tukamwambia Mungu ailisha adhabu ya kuwaua Israeli. Hapo Mungu anasema Musa una nini? Nina fimbo. Kata katikati hapo, si ndio? Na mimi nawaambia katikati yenyewe ni mashine tatu pale, angalau pale. Lakini huku kwingine kote tu tumefanya nini? Tumejisafisha. Hata wenzetu watatuona sisi tuna moyo wa kushirikiana. Mmenielewa ndugu zangu? Kuna bango ile utafanya biashara siku zote na hakuna, na hili ndilo pia lilileta msigano pale, si ndio? Kwamba hatuwezi kuacha watoto wafanye biashara siku mbili afu siku zingine wasifanye biashara. Kwa hiyo ndo kiongozi wetu wa wilaya naye district commissioner akaliona akasema sawa, tukajadili tuone tunafanyaje, si ndio jamani? Lakini zipo barabara nyingine, kwa mfano ziliainishwa, kwa mfano wale wa upande wa kule, lakini kule nako changamoto nako kwenye kuna watu, si ndio? Maana unaweza kusema upeleke kule na kule nako kuna watu. Sasa tunachoomba la kwanza kabisa, nyinyi mnajuana vizuri, na hata wale wengine waliofunga maduka yao wameleta mzigo barabarani, tunaomba warudi. Jamani, hawa vijana ni wa kwetu. Yaani tukifanya vile uhuniuni wa hivyo kikisanuka hapa hamna duka litafunguliwa. Uongo ukweli? Tukianza hapa kupishana na polisi itakuwa tatizo, si ndio jamani? Kwa ni waombe wale wenzangu wenye frame, na ukifanya hivi Mwenyezi Mungu atakubariki. Ataona umetumia ustaarabu, umeacha kwa ajili ya mwingine, ili sisi tuhangaike na wale ambao tunajua kweli hawa wana shida hasa, si ndio? Kwa hiyo wewe umetoa mzigo wote wa nyanya unafungulia barabarani, viazi vyote magunia matano manne unafungulia kwenye kona. Jamani, ni ujinga huo? Hapana. Belo 6 7 za mtumba umefungua au mbili umepanga barabarani, duka zima unalo barabarani. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo tunawaomba wenzetu wale ambao inawezekana tuwaombe radhi wenye maduka, si ndio eh? Na wenye frame na wenye maeneo, wenye meza sokoni. Inawezekana kwa sababu sisi wenyewe tuliruhusu, alafu hatukudhibiti namna ya kujipanga, ikatokea ilivyotokea. Lakini sasa tunajipanga turudi, si ndio jamani? Rudi, usije ukarudi sokoni ukakuta meza yako kakaa mtu, alafu unaanza kuja tena, mheshimiwa mbunge, mimi meza nailipia, imelipiwa, lakini nimemwona mtu kakaa. Hatutakusikiliza, ulikuwa wapi?